Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dhawi shiraf alazim. Waislam, katika darsa ambayo tunaenda nayo, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, dumu na adhkari hii kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala fi kulli yaumin, mtu atakayesema kila siku la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin. Ukisema hii la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin mi'at marra, ukisoma adhkari hii mara 100, basi jaala Allahu lahu min kulli dhiki makhraja, kila sehemu palipokuwa na dhiki ya maisha Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia njia ya kutoka kimaisha. Ukisema la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin mara 100 kwa siku, basi Allah atakujalia mambo matatu. La kwanza, kila sehemu palipokuwa na dhiki ya maisha, basi Allah atakujalia njia. Wa min kulli hammin faraja, na kila penye matatizo Allah subhanahu wa ta'ala, la pili atakujalia faraja. Na la tatu akasema waja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin, anasema warazaqahu Allahu min haythu la yahtasibi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Kwa ukisema la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin mara 100 kwa siku, basi Allah atakupa mambo matatu. Jambo la kwanza, kila sehemu palipokuwa na dhiki ya maisha Allah atakufanyia wepesi. La pili, na kila palipokuwa na shida, matatizo, Allah atakufariji. Na la tatu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia. Soma adhkari hii ndugu yangu Muislam kila siku mara 100, ili Allah subhanahu wa ta'ala akujaze kheri na akujalie upate hizi fadhila. Lakini pia usisahau dawa zetu hizi za kizazi zipo kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi, wanatafuta mtoto, ujauzito hawabebi, dawa za uzazi zipo zinavuta kizazi. Wanawake wenye kuharibu mimba, basi wakitumia dawa hizi wanapona kabisa maradhi yao, na wakipata ujauzito wote hautoharibika. Kwa dawa za uzazi hizi zipo ndugu ya Muislam. Wanawake wanaoharibu mimba, ikiwa damu yako ya hedhi haikatiki, basi njoo tumie dawa hii. Kama unatafuta mtoto, njoo tumie dawa hii. Kama uzazi wako uko mbali, basi hizi dawa zinavuta kizazi. Kama mayai yako hayapevushi, basi ukitumia dawa hizi, basi hii dawa inapevusha mayai ya uzazi. Kwa ndugu yangu Muislam, dawa ya kupata mtoto kizazi hizi hapa ninazo. Kwa uwezo wa Allah utapata mtoto mzuri kabisa, na Allah atakuruzuku riziki hiyo ya kupata mtoto. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Lakini kama umefungwa uzazi unatumia dawa hizi, lakini pia kuna dawa hii hapa, kama mtu ambaye kafungwa kizazi chake anatumia dawa hii pamoja na dawa hizi hapa, anatumia na mafuta haya. Kwa mtu ambaye kafungwa uzazi wake, akipata ujauzito inawezekana kama zinaharibika au hapati kabisa ujauzito, basi kama umefungwa uzazi kwa Muislamu unatumia dawa hizi, kisha unatumia na dawa hizi hapa za kuvuta kizazi, na utapata mtoto kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitafute kwa namba hizo ndugu yangu Muislamu, watu ni wengi na dawa zipo kidogo. Wahi mapema ili upate mapema. Tukutane katika vipindi ambavyo vinakuja, kuna mengi mazuri yanakuja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.